Halo, habari za leo, karibuni tena. Naitwa Rozi ninayeishi na VVU. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, siachi kumshukuru kwa kuniweka tena hadi siku ya leo. Leo nazungumzia maisha yangu na VVU. Ninaishi maisha ya namna gani? Namba moja, mimi naishi ya maisha ya kumeza dawa kila siku. Nameza dawa za VVU mara moja kwa siku. Nameza dawa za VVU muda ule ule niliojipangia mimi, na nameza dawa hizi bila kukosa. Pili, ninahudhuria vikundi. Kwenye vikundi vya watu walioathirika na VVU. Kwenye vikundi kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Na mimi ningemshauri mtu yeyote yule ambaye ni mwathirika aweze kuhudhuria vikundi vya waathirika. Vikundi vinaponya mwili na roho. Vikundi vinaondoa upweke, kwa sababu kwenye vikundi utakutana na watu wengine ambao wanaishi maisha kama ya kwako, maisha ya kumeza dawa kila siku na wanaishi na VVU mwilini. Vikundi vinaondoa hofu. Vikundi vinaondoa unyanyapaa binafsi. Unajua, ukiwa unasonga una unyanyapaa binafsi au unyanyapaa wa jamii. Lakini unapokuwa kwenye vikundi, unyanyapaa binafsi unaondoka au unapungua. Na hapa ndipo mtu unaweza ukasimama ukaanza kupambana na unyanyapaa wa jamii. Vikundi mnajenga urafiki wa kweli. Kwenye vikundi ninafurahi na wengine pamoja. Hizi zote ninazozungumzia ni faida ambazo mimi nimezipata kwenye vikundi. Kwenye vikundi mnahamasishana daima. Tunahamasishana daima kwenye vikundi. Yaani mnajengana kiurafiki, mnajengana kiakili, mnajengana kifikra. Mnafuatilia afya ya kila mmoja. Kama hujaonekana, basi lazima kuna watakao kutafuta. Mbona leo hatujakuona? Basi labda uwe na sababu maalum au sababu ya kifamilia. Na kama hujisikii vizuri pia unawaambia wenzako kwamba labda unajisikia vibaya. Hiyo zote ni faida za kwenda kwenye vikundi. Kwenye vikundi tunabadilishana mawazo. Kwenye makundi kuna kusimuliana hadithi, kuna kuzungumzia experience kwa wale ambao tumeshaishi na hivi VVU miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna wale new diagnosed wanataka wasikie kutoka kwetu. Wakati huo kulikuwa hakuna dawa. Je, maisha yalikuwaje? Tuliishi maisha ya namna gani bila kuwa na dawa? Tunawaambia tu kwamba tuliishi maisha ya matumaini, kwamba ipo siku dawa zitapatikana, na tulizipambania dawa katika nyanja tofauti tofauti na kila mtu mahali alipokuwa. Mfano, kama mtu umeajiriwa, ulipambana kwa mwajiri akununulie dawa au awanunulie dawa. Kwa hiyo hizo zote ni faida za kwenda kwenye vikundi, kwa sababu tunahamasishana. Tunabadilishana mawazo kwenye vikundi, tunacheka pamoja, kuna kumbukumbu mbalimbali, zote hizi zinatoka kwenye vikundi. Hii yote ni kuufanya moyo uwe na furaha ili magonjwa yapungue. Kumbe moyo ukiwa na furaha, magonjwa yanapungua. Furaha inafukuza magonjwa. Na tuendelee kuishi pia kwa muda mrefu. Ninaishi maisha ya matumaini. Kila kovu kwangu ni furaha kwa watu wengine. Hii yote ni maisha yangu na VVU mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usubscribe ili tuwe pamoja na uniunge mkono. Ushare pia na video hii ili yule new diagnosed asijione mpweke, ajue kwamba wapo na wengine. Msisahau kulike. Asanteni.